Wachokozi, sisi wachokozi unajua. Unajua sisi ni wachokozi. Unajua kizuri wanakwambia kula na ndugu yako. Uwanja wa Isamuhyo mzuri sana, uwanja ambao manake unavutia, uwanja ambao manake una kila kitu yani, alafu uwanja ambao manake hata mashabiki wenyewe mna enjoy kuwepo. Kwa hiyo mimi nadhani kwa Yanga kama watakuwa wameamua kwenda pale Isamuhyo itakuwa ni kitu ambacho kizuri kabisa, ni kitu ambacho mwenyewe hata mimi nakifurahia kama shabiki.
Kwa hiyo nyinyi mnatamani kuifuata Simba ilipo.
Siku zote yani manake ili yeye atukimbie tena.
Ili nyinyi?
Ili yeye atukimbie tena, maana tukifika pale yeye atatukimbia tena. Lazima.
Kwa hiyo nyinyi mnataka kumfuata Simba?
Unajua nini hapo kinachotokea? Hapo tunacheza manake na saikolojia ya Simba. Watu wajua waelewi. Tutampata pale. Na yeye pale ni uwanja ambao manake mtu akifika pale huwa hatoki. Tayari manake kashajitengenezea pale mizizi. Kwa sisi tunaenda pale kuchimbua ile mizizi ile, umeshaelewa? Aliyokuwa yeye amejitengenezea. Akishatuona sisi tumekuja pale, atakuwa hapati matokeo. Akikosa kupata matokeo atakimbia tu, kwa sababu siku zote anakuambia hivi, adui yako unamtafuta kwa njia aina yoyote ile.
Kwa nini Simba nyinyi hawawafuati lakini nyinyi mara zote mnaifuata Simba? Kwa mfano kipindi kile Simba walikuwa wanatumia uwanja wa Azam Complex, mkaja pale Simba akaondoka, wakaja uwanja wa KMC. KMC na wenyewe Young Africans mkawafuata. Simba akaondoka wakaelekea Meja Isamuhyo. Na hivi sasa nasikia tetesi mnataka kuwafuata kule kule Meja Isamuhyo. Kuna nini kwa Simba?
Yani unajua Simba sisi ni mshikaji wetu. Simba ni kama yani ni ndugu yetu, umeshaelewa. Sisi ni kulwa na doto. Sasa tunakaaje mbalimbali? Lazima tukae. Japokuwa ni wanasema mafahali wawili hawaishi zizi moja. Sisi tunapenda sana kuishi zizi moja na Simba. Kwa hiyo yeye sasa yeye ndio huwa manake anakuwa na mashaka na sisi, anatuhofia manake sisi tukishaenda anajua hapa wao kashakuja huyu, basi hapo mambo yanafanyaje? Yanaharibika, lazima ataondoka. Na hata na kuhakikisha manake kama tutaenda kule yeye lazima ataondoka.
Bwana, mbona kizungumkuti? Yaani nyinyi Simba bila Simba nyinyi kucheza naye uwanja mmoja nyinyi hamriziki?
Fly inakuwa haipo kabisa kiukweli. Mimi mwenyewe kwanza nakosaga amani kabisa. Kwa nini Simba acheze Isamuhyo huko alafu sisi tucheze KMC? Kwa sababu gani? Mimi napenda ni manake tuwe kiwanja kimoja tunakitumia wote, kinapigwa, wewe unakipiga leo, sisi tunapiga kesho, sisi tunakipiga leo, wewe unapiga kesho. Ndio napenda kitu kama hicho. Lakini Simba sasa yeye mbaguzi. Yeye hatutakaje, ni hataki manake kukaa na sisi. Anatamani manake leo akae peke yake. Kizuri kula na ndugu yako bwana. Kwani kuna shida gani sisi tukicheza wote pale Isamuhyo?
Kizuri?
Kula na ndugu yako.
Kwa hiyo nyinyi mnataka mcheze na Simba uwanja mmoja?
Kuna shida gani? Kwani kuna tatizo hapo?
Lakini hauoni kwamba nyinyi mnakuwa ukorofi kwa kupata Simba alipo?
Hakuna cha ukorofi. Ukorofi sasa angekuwa kajenga uwanja wake kule Bunju kule na anautumia kwa ligi, tumemfuata hapo ndo ukorofi. Lakini yule naye mwenyewe sio uwanja.
Unakumbuka ile mechi ilikuahirishwa basi la Young Africans ilienda mpaka Bunju kwenye uwanja wa Simba, unakumbuka?